We cry, why me, dear Lord? Sometimes we lose our trust in Jesus. It won't be long, oh, this will end. Sometimes we have to feel the pain. Sometimes we cry, why me, dear Lord? Sometimes we lose our trust in Jesus. It won't be long, oh, this end. It won't be long, we'll be going home. It won't be long, our troubles will be over. It won't be long, we'll be there singing. It won't be long, oh, this will end. It won't be long, we'll be going home. It won't be long, our troubles will be over. It won't be long, we'll be there singing. It won't be long, for this will end. Mara nyingi twaumia, tunalia hapa shida nyingi, twapoteza imani kwa Yesu, sio mbali yatapita. Mara nyingi twaumia, tunalia hapa shida nyingi, twapoteza imani kwa Yesu, sio mbali yatapita. Sio mbali tutamuona Yesu, sio mbali shida zitakoma. Sio mbali tutamuimbia, sio mbali yatapita. Sio mbali tutamuona Yesu, sio mbali shida zitakoma. Sio mbali tutamuimbia, sio mbali yatapita. Kaza mwendo, jipe moyo, ya dunia haya yanapita, na huzuni zake zatoweka, sio mbali yatapita. Kaza mwendo, jipe moyo, ya dunia haya yanapita, na huzuni zake zatoweka, sio mbali yatapita. Sio mbali tutamuona Yesu, sio mbali shida zitakoma. Sio mbali tutamuimbia, sio mbali We'll be there singing, it won't be long. All this will end.
Amina, hazitoshi, mnasemaje? Jamani, mnasemaje kwa ibada ya siku ya leo? Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo siku ya leo tumebarikiwa na wahudumu ambao wamekuwa wakituandalia nyimbo, lakini pia wametupatia ibada. Mzee Gideon Mganda ametubariki kwa neno la siku ya leo, lakini pia tuna waimbaji mbalimbali ambao wametubariki. Jamani, tunawashukuru sana kwa kuja kwa ibada ya siku ya leo. Tunatambua kupitia SAVP pamoja na Ntyuka TV wote tulikuwa tuko hewani, na hivyo tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea kuahidi kwamba kila siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada ya uimbaji pamoja na neno. Kwa hivyo ukiwa upo Dodoma tunakukaribisha. Ni kilomita 4 tu kutoka mjini kati kabisa kufika hapa kanisa la Ntyuka. Karibu sana, tuungane kwa ibada hizi ambazo tunaendelea nazo siku ya Ijumaa. Lakini tuna ibada ambazo zitakuwa siku ya Sabato na zenyewe zimeboreshwa sana. Ibada za uimbaji. Karibuni tuungane pamoja katika ibada hizi, hakika hautabaki kama ulivyo. Wakati huu namkaribisha Mzee Mganda kuweza kutupatia ombi la kufunga ibada ya siku ya leo. Saa 2 kamili sasa imeshatimia, na hivyo ibada yetu tunakwenda kuhitimisha.
Tusimame kwa kichwa mbele za Mungu tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi, Mungu unayetupenda, jina lako litukuzwe katika masaa ya Sabato. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutupenda sana, licha ya kwamba wakati fulani tumeenenda kinyume kabisa na mapenzi yako. Kiupendo wako kamwe haukutuacha, umeendelea kutusihi ya kwamba tutubu na kuacha mapito yetu ili turejee kwako. Katika jioni ya leo tunaendelea kukutukuza na kukushukuru, na tukiendelea kuomba uibariki na kuikubali ibada tuliyokuwa nayo ya nyimbo za shukrani, za sifa na maombi ndani yake. Jina lako liendelee kutukuzwa. Bariki uongozi wa kanisa, bariki waumini wote walioshiriki wakiwa mahali hapa au wakiwa kule mbali wakifuatilia kwa mitandao ya kijamii. Jina lako likaendelee kutukuzwa. Sasa Baba, ninalo ombi tu moja kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wako wote wanaosikiliza. Tunachokuomba, endelea kutukamilisha kwa ajili ya wokovu wetu. Tukijitathmini, tukikuangalia wewe Kristo uliye mkombozi na mwombezi wetu, tumepungua sana. Yako mambo mengi tunayotamani kuyatenda, lakini kwa nguvu zetu hatuwezi. Yako mengi tuliyokuwa tukitenda yaliyo mema, tazama Mungu wetu, nasikitika ya kwamba yameendelea kufa kidogo kidogo, lakini kwa hakika kupitia ibada ya leo ikawe ni wito kwetu, kila mmoja akaendelee kukutegemea wewe, akitegemea wewe umwezeshe kutenda mambo yaliyo mema. Na sasa watoto wako hawa wanahitaji kurejea katika nyumba zao. Ninachokuomba Mungu wangu, ebu uandamane nao na ukawalete tena kwa ibada ya Sabato ambayo ni asubuhi. Tuendelee kuwa katika masaa ya matakatifu tukilitukuza jina lako. Tumeomba na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Basi pianisti utaendelea kutu